I believe in God. Na the way I believe in God, sidhani kama Mungu anaweza kutuangusha. Mungu atasimama na sisi na atazidi kutupatia nguvu, atatupigania.
Yeah. Yes, hello, hello, beautiful people. Full information packed and loaded into my pocket. Nashukuru Mungu na kazi izidi kufanyika, si ndio?
Yeah.
Yeah, tuzidi kufanya kazi. Na mi huwa nawashukuru tu kila wakati. There were those people walikuwa wanasema ati to unsubscribe, to unsubscribe. Please don't unsubscribe to this channel.
Wasijaribu.
Please. Yeah, don't unsubscribe, please. Keep on subscribing, keep on supporting, keep on praying for us. You know, if you beat us with negativity, just see hatuna hatuna uwezo.
Tutaisha nguvu.
Yeah, if you give anything that iko na negativities.
Tutaisha nguvu sana.
Na by the way, there are very many people wenye wanaongea huko nje, people are saying things, a lot of things are being said, but mi kitu nawaambia, we've started this thing together. Mwenye anataka kusema kitu anataka kusema, wacha aseme. That is a right. In Kenya kila mtu ako na right ya kusema kitu anataka.
Kusema kweli, my cousin, ni uchungu sana.
Yes.
Ni uchungu sana na mimi kusema kweli naumia, roho yangu naumia.
Yeah.
Bado sijakuwa sawa, ninasikia tu vibaya. Ni kwa nini nilikuwa nimewekwa kule kwa kuzimu? Sielewi mbona walinichagua tu mimi. Sielewi mbona waliamua tu ni mimi. Nakuambia nasikia vibaya. Moyo wangu hata jana sijakula. Sijakuwa na amani at all. Sasa ningependa tu kuambia viewers, sisi bado ni wenu. Ni uchungu mkisema mnatuacha, mnataka mimi na Kolo tuende wapi?
That is the truth.
Na sisi tunaangalia nyinyi, the way mnatuongelesha, mnatupatia nguvu mpya. Mimi kusema ukweli, si kupenda kwangu nijipate kule. Na singependa hata nilale tu siku moja nijipate niko kule. Siwezi tamani hiyo maisha. Hiyo maisha ni ya uchungu. Hiyo maisha si ya mtu hata kutamani maisha. Hakuna venye mtu mwenye uko normal utataka uishi hiyo life.
I'm always telling them this. If I was normal, ningekuwa hata mimi singekuwa nataka kuishi maisha kama hiyo.
Imagine.
Maisha ya kufuatana, kupigania land, and then there are those people they are talking back at us. We know human beings are very different, but it's not fair. It's not fair at all. If you know you have a grudge with someone, ama uko na issue na mtu, just address. Yeah, because the more you just pray for us, family. Those who are saying that they want to unsubscribe, please, it's not fair even to our hearts. Hata ibambi lete hata shangwe, but ni Mungu kila wakati. Ndio maana if I was a bad, venye jana Shini alikuwa ananinyonga, ningetoroka.
Imagine.
After tu angeniachilia venye aliniachilia hivi, because alikuwa amenihold, nikijaribu kuomba na ninyonga. Venye tu aliniachilia, ningetoroka, hata singewahi rudi tena kwa hiyo shimo.
Imagine ati mimi ninakunyonga for real.
But sasa,
How? How? Mimi nanyonga my only cousin mwenye amenionyesha light nikatoka kwa giza mpaka hata ati ni mimi na
it's not worth it. But tunasemanga ndo kila siku ni Mungu. Si kitu rahisi, but we try again and again and again, because we were born to try. Kuna musician amesema born to suffer, but we're not born to suffer. We are born to try and try and try. Yeah.
Lakini you know what? The battle belongs to God.
Yeah.
And if you lose her, you will lose this battle.
No, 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 no. You don't. I don't want to lose any battle. Me don't want to lose any vita. I don't want to lose her. I don't want to lose anybody as per now. I don't want.
She is very powerful and she is very strong. The same way she is strong on the good side, on the side that she can help you regain your kingdom, regain your strength, and regain your land, my son.
Yes.
It's the same way she can ruin you and your whole generation. She can make you lose this land, my son. She holds the power to unlock every secret that this land upholds. At the moment, let her heal, and at the right time, she will come back to you.
Yes.
Do not disturb her at this point, but keep your prayers with her.
Yes.
Make sure the evil one does not come close to her.
Yes, Dad.
Because if you let the evil one close to her, you will lose her. And if you lose her, you will lose her forever, and you will lose everything.
I promise I'm taking every kind of caution. I promise I'm taking every kind of instruction and every kind of step to make sure that Akinyi is well, to make sure that everything is at par.
Back then when this war started, when this war with our great fathers started, and what in the height of ending, the evil side saw that it was losing the fight. So it decided to plan for the future generation. A man that you recovered from the ashes. A man that you recovered from the evil side. A man that thought he will not bear a child. In his blindness of looking for a solution, an evil seedling was planted in a righteous seedling inside him.
Yes.
Without his knowledge, he was carrying a savior. And the same way he had knowledge, he had no knowledge of carrying a savior, is the same way he had no knowledge of an evil seed being planted inside him.
Yes.
This child was brought to be a savior to a kingdom. This child was brought to be a savior to a great kingdom. And as I always tell you, my son,
Yes.
wherever there is good, evil is watching from a distance.
Yes.
The moment that this child was created to be a savior, at the same moment, the evil one, the evil kingdom, put an evil seedling inside that child.
Yes.
And the child I'm talking about came to become Akinyi, the person who is your helper at this moment.
Yes.
The man that thought he could not give birth, gave birth to a power that he himself could not know what was.
Yes.
This I am revealing unto you, my son.
Yes.
I want you to hearken unto my words, hear what I am saying.
Yes.
You should fight to win that child. You should fight to win that power.
Yes.
Each time I say before one becomes a winner, he himself should purify himself. And that is why Akinyi is undergoing a moment of healing.
Yes. Now you mean that I should always protect her because she is both good and both evil, and she can perform well in both realms, in both conditions.
Yes. If you fight hard and you become strong, you will win over her.
Hii stress ndio inataka kuniua mtoto yangu.
Kama ni title deed. Hapana. Stress ifai kuue.
Mwingine anataka title deed, mwingine sijui shamba, sijui iko nini. Sasa tufanye na mtoto wangu, mimi miaka yangu ndio hii sasa iko kwa mikono, imefika.
Wacha kusema hivyo. Imefika waje? Imefika wapi?
Sasa sisi siku zetu zimehesabika, tuko na siku zile mingi duniani. Mimi ndio hii shamba nilikuwa nataka niwachie, kwani wewe hutaki shamba?
Sasa hata kama nahitaji shamba, lakini nikiona hii
Si utaleta utasaa watoto ukae nao hapa.
sijakataa babangu, lakini sasa shamba yenye kuna mzozo mzozo kila saa ni kupuku huku na huku, maneno imetokelea kila siku. Ona tumezika mtu mwenye si wa boma yetu, damu inashinda usiku.
Hawa ni watu wanataka vitu vya bure. Hakuna, hakuna. Okinyo, mtoto wangu, usiwe na imani kama hiyo. Ile mtu nilizika hapa ni ndugu yangu keki kabisa. Hatuwezi zika mtu mwingine.
Baba yangu sometimes nakupendanga, lakini inafika mahali nashangaa.
Kunipenda naye mtoto wangu unanipenda, hata siwezi lala njaa kama uko na chakula.
Si ndio hiyo sasa unanishangazanga sometimes nashindwa. Wewe ni ukweli, ni wewe ni baba yangu mwenye tu unanipenda hivi, mwenye tu ninakupenda hivyo.
Mimi nakupenda Okinyo, mtoto wangu.
Hakunanga mwingine. Na ndio uliona Mungu alinipatia wewe tu ukakosa kuolewa.
Sasa kwa nini uongo? Akuoleka Mungu ndiye ako na sababu kwa nini sijaoleka, lakini kitu niko sure atanipea bwanangu wakati wake ikifika.
Bwana ni pole pole.
Lakini shida ni wewe baba yangu, mbona tu usikubali kupeana hizi matitle deed?
Sasa title deed,
Hmm? Najua hata ukipeana hatutanyang'anywa shamba.
ukija mtoto wangu, hao watu wa siku hizi na plot usiwaamini. Hata hii kijana huyu unasema kazini yako Kolo, inaweza kuwa kuna plot apewe na usi.
Hapana, mimi sioni kama Kola anaweza fanya hivyo. After hii yote ameng'ang'ana.
Huyu ni mtoto amekuja akiwa mtu mkubwa, akiwa mshamemea ndefu, amujakuwa naye kwa boma. Hata mimi simuelewi vizuri, mimi siwezi amini.
Hmm? Ndio zinafaa usonge karibu naye. Hata nini, hata Biblia inasemanga ukitaka kujua mtu mubaya unamsongeanga karibu karibu ndio ujue plans zake ni gani.
Na
Eh?
sasa tumsongee namna gani Kinyo?
Sasa wewe na unamtenga, unaacha, uwezi ukajua ana plan nini.
Sasa si mtoto amesaliwa kwa boma, tutakuwaje naye?
Hmm?
Mtoto yule ametoka nje akiwa msichana kuanga mbaya, huwezi jua alikuswa na tabia gani.
Ndio hiyo nasema.
Wewe sasa ndio unajua mtoto ya boma.
Sikatai. Ndio hiyo nasema unafaa ukue karibu na yeye ndio ujue ana plan nini. Lakini sasa wewe naye unajitenga, unamuonyesha unamchukia.
Sasa simchukii mtoto wangu.
Hmm?
Fanya hivi, tufanye hivi.
Hmm. Hmm.
Si ni kazini yako sasa.
Wewe ni kazini yangu.
Yeye badala aanze maneno ya kusema ati anataka shamba, anataka shamba, kupiga piga kelele mdomo kila saa, anadanganywa na watu.
Hmm.
Yeye akuje nimuoneshe mahali ajenge, ndio baadaye tutaangalia maneno ya kumpatia shamba lake.
Hmm. Hmm.
Lakini hatuwezi kumpatia tu shamba ati shamba ndio hii, title deed ndio hii. Hapana, lazima tumpatie mahali.
Na sasa tufanye aje?
Tuko na ID kubwa.
Si tuende tufanye photocopy ya hii ID, tumpatie ile photocopy yake.
ID ile ya title deed.
Tufanye title deed ya photocopy ya title deed. Sasa wewe ubaki na original na yeye aende na photocopy yake.
Lakini si lazima tupite kwa serikali.
Si ndio hiyo sasa baba yangu? Hmm? Wewe unaogopa serikali?
Hatuogopi serikali, ndio inachunga sisi.
Eh.
Lakini nipe muda nifikirie, mtango.
Hmm. Sasa utafikiria.
Nipe muda nifikirie, hatuwezi peana namna hiyo. Ulaghai.
Fikiria fadhe, juu mimi najua Collins hawezi kutunyang'anya shamba yetu. Hmm? Aswa sana, unajua shamba yenye umeachiwa na wazazi haifai kuenda kwa mtu mwingine.
Mtoto wangu, acha nikwambia, watu wameenda shule, hawa ni wakora.
Hmm? Hmm? Hata kama ni wakora hawawezi kutushinda.
Mtu anakuja akiwa mzee kama hii kasini yako ako na ndevu, hapana amini yeye mara moja. Ndio sababu mimi nasema akija mahali kwanza ajenge.
Hmm. Hmm. Lakini haujawahi mwambia hii idea ya kujenga.
Ajenge kanyumba kake. Na yeye bado sema hiyo, yeye anakuja anataka title deed.
Hmm?
Nataka shamba hii hapa, nataka title deed.
Si hujamwambia je atafute vifaa ajenge, uko tayari kumusaidia kujenga? Hujamwambia yeye sasa unajua juu haelewi, amekuja direct. Lakini wewe ukimwelezea kama baba yake.
Sasa wewe mwambie kama kasini yake mzee amesema
Hmm? Hmm? Hmm.
akuja nionyeshe mahali pa kujenga.
Mm-hmm.
Nimuonyeshe hapa ako bibi bado, hiyo ni Simba.
Hmm. Bado hajaoa. Sasa unataka ajenge Isimba?
Ajenge Isimba hapo, wakati ikifika ndio nimuoneshe sasa, hapa ndio mahali pako, title deed ndio hii. Lakini hatuwezi peana namna hiyo lakini.
Ndio nakuelewa babangu, lakini sasa si unajua
Hatuwezi peana namna hiyo. Ukipeana namna hiyo wewe utabaki bila shamba.
mimi najua hata akininyang'anya najua atanipea mahali penye nitakaa na yeye.
Tanyang'anya wewe shamba yote. Huwezi peana.
Atanipea. Si ananipenda babangu, ni ama huoni venye ananipenda?
Siku hizi wacha hii anakupenda sababu hajapata. Wacha apate.
Ah. Mbona unanifanya nichanganyike?
Hapana maneno ya shamba, kuja polepole kivi.
Si ndio hiyo nimekuja polepole. Mimi sitaki kuona ukiwa umehuzunika, uko na stress, nashindwa ni nini bana.
Sasa ndio hiyo mambo yake ndio inanipa stress, mara kuja na watu wanipige, mara ni
Ya shamba. Na sasa for example saa hii ukikufa na venye unasema miaka inasonga.
si
Ukikufa saa hii itakuwa aje baba yangu? Na hujania
nimekuambia barua iko kwa ile sanduku yetu kubwa kwa nyumba, iko hapo chini. Ukifunua hiyo suti yangu ile naendanga nayo kwa matanga, iko hapo chini kwa bahasha.
Oh.
Kama Mungu ananichukua, hiyo ndio unakimbilia kwanza uweke, ndio uanze kulia. Kabla hujaweka hiyo, Oh. Mtu Okiyo.
Ai,
Kabla hujaweka hiyo. Wewe utahesabika kwa itaenda.
Inaenda. Ai, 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 siwezi taka. Oh, tu haiwezi enda. Hiyo nimekata. Haiwezi enda.
Mimi ukiona tu mwili imekuwa baridi. Hapana, lia, kimbilia hapa kwanza.
Niweke.
Ficha
hizo vitu zote.